Ni nani angesimama mbele zako?
Tumekombolewa,
Kama si wewe Yesu ningekuwaje? Kama si wewe Yesu ningekuwaje mimi? Kama si wewe Yesu ningeitwaje? Kama si wewe Yesu ningeitwaje mimi? Nalikuwa mtumwa dhambi mimi, leo hii namtumikia Bwana. Nalikuwa mlevi mimi, leo hii namtangaza Bwana. Asante Yesu we, asante. Asante Yesu we, asante. Asante Yesu we, asante. Asante Yesu we, asante kwa neema.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hao walikuwa ni kwaya Ebeneza kutoka TAG Makulunge.
Unaweza ukaongeza makofi kwa watu hawa wazuri.
Yes, niko hapa na katibu wa kanisa hili na tutazungumza naye pia atuambie kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika hapa, ibada ya baraka sana. Yeye kama katibu wa kanisa, ninaamini pia wanashirikiana kwa ukaribu sana pamoja na mama mchungaji na baba mchungaji katika huduma ya Mungu mahali hapa, lakini pia kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika hapa, yeye pia anakizungumziaje? Mama, shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Habari ya huduma na ya kwako pia?
Nzuri. Kwanza nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Stella Fina, ni katibu wa kanisa katika kanisa letu zuri la Cornerstone TAG linaloongozwa na mchungaji wetu Mchungaji Ernest Barambilwa, na mama mchungaji wetu ni Mama Agnes Barambilwa ambaye ni mkurugenzi wa section yetu ya Kibaha Mashariki.
Amen. Amen. Karibu tuambie kuhusiana na hiki kinachofanyika hapa mama, wewe unakizungumziaje? Lakini pia kwa mama ambaye Mungu ameweka kitu hiki pamoja na baba mchungaji ndani yao, maono haya wewe unayazungumziaje?
Kwa upande wangu nimepata kitu kikubwa sana cha kujifunza, lakini pia cha kuwaambia wengine. Kwanza kabisa, Mchungaji Agnes wakati tunaendelea na huduma hapa kanisani hakuwahi kuwaza kama anaweza kuwa kiongozi wa section, lakini kwa bahati Mungu ameleta neema akawa kiongozi wa section. Baada tu ya kupata uongozi katika section akawa na maono ya kufanya vitu vikubwa katika hii section yetu ya Kibaha Mashariki. Na siku hadi siku alikuwa ananishirikisha kwamba mimi nina maono haya, namwambia mama tuendelee kuomba, na yeye ananishirikisha maombi, tunaomba pamoja. Siku zilivyoendelea kwenda nikamuona Mungu, kumbe kwenye maono Mungu huwa anafanya. Mama alikuwa hana pesa kabisa kabisa kwenye akaunti wala hata katika mikono yake, lakini ananiambia tuombe, mimi natamani kufanya kitu kwa ajili ya wachungaji. Kwa hiyo tumeendelea kuomba, tumeendelea kuomba hadi leo imefikia leo nimemuona Mungu. Nimejua kabisa kwamba imani inazaa matunda.
Amen.
Imani inaumba kitu ambacho kilikuwa hakipo kikafanyika kuwepo.
Amen. Unawezaje kuzungumzia huduma ya mama huyu na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake haswa?
Kwa kweli mama yangu ni mtu wa maombi sana, na katika maombi huwa Mungu anafanya vitu vikubwa kupitia maombi yake na imani. Huwa ana imani kubwa, hata kama hakuna mwelekeo kabisa katika jambo ambalo analitamani, lakini anaweka nguvu kubwa katika kumtafuta Mungu, lakini na kuwashirikisha watu wa karibu ambao nao ataungana nao katika ile imani.
Kupitia hiki ambacho anakifanya hapa leo au pengine ambacho amekifanya, wewe kama wewe, kuna somo gani ambalo umejifunza?
Kupitia hili jambo la leo, mimi nimejifunza mambo makubwa sana sana. Kwanza nimejifunza kuipenda kazi ya Mungu na kumtumikia Mungu katika hali ngumu na nyepesi, yani wakati wote.
Amen.
Kujisacrifice kwa Bwana. Nimejifunza sana. Mama amekuwa mtu wa namna hiyo. Ameweza hata kuacha familia, lakini akajisacrifice kufanya kazi ya Mungu kwa juhudi kubwa sana.
Amen.
Hicho nimejifunza. Kitu cha pili nimejifunza upendo. Kitu cha tatu nimejifunza kutamani na wengine wapande. Yaani asiwepo mtu atakayekuwa chini katika uongozi wake.
Amen. Una neno gani la kumwambia, la kumtia moyo, lakini pia pamoja na mume wake ambao wanatumika?
Ninamshukuru sana wangu kiongozi Mchungaji Ernest Barambilwa ambaye ndiye mume wa mkurugenzi wetu wa section. Ninamuombea sana baba, naendelea kumweka mbele za Mungu ili aendelee kuwa na moyo huo huo wa kuambatana na mama. Kwa kweli mchungaji anamtia moyo sana mama katika huduma yake. Hamzuii wala hana sehemu hata ya kumlaumu, yeye anampa nafasi, anampa kibali ili amtumikie Mungu. Na najifunza mambo mengi sana kwa mama, kwa mkurugenzi wangu wa section, kwamba ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke ambaye hashindwi na kitu.
Amen.
Katika hilo mimi namshukuru sana Mungu na amenifundisha mengi, kwa sababu pia ni mtu wangu wa karibu, ananishirikisha mambo mengi na tunapoanza kuomba ninayaona yanapata majibu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante.
Mwenyekiti wa kamati anazungumzaje tukio kwa ujumla, limekuwaje, maandalizi yalikuwaje, na hiki ambacho kimefanyika hapa pia wao wamekipokeaje?
Amina. Kwa majina naitwa Noel Anderson Mlagwa, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya uwezeshaji huu au tegemezi huu ambao tumeufanya kwa makanisa 8 pamoja na chuo cha Biblia pamoja na sakramenti za mtaa. Niseme tu Mungu ametuonekania wakati wazo hili limeletwa kwetu. Kwa akili za kibinadamu unaweza usielewe kwamba tuko kwenye uhitaji fulani, lakini bado mtumishi wa Mungu anatoka kwenye ule uhitaji wa kwake binafsi anakuja kwenye uhitaji wa mambo mengine. Kwa kweli tumemshukuru Mungu kwamba limefanikiwa jambo hili. Tulimtia moyo mama mchungaji na tuliomba naye, lakini zaidi na zaidi ni kwamba kwenye Habakuki 2:2 anasema iandike njozi iweke wazi. Na hii ndio njozi ambazo njozi ambayo mama mchungaji ameiandika imekuwa wazi, kila mmoja amepata kuisoma. Kwa hiyo fundisho ambalo tumelipata katika hiki ambacho kinaendelea, kumbe kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tuna mambo yetu binafsi, lakini Mungu anataka tufanye yale ambayo ametupa kipaumbele. Anasema ufalme wa Mungu kwanza. Kwa hiyo kumbe kuna wakati tuna mambo yetu binafsi, lakini Mungu anatubariki pale ambapo tunatimiza kwanza vipaumbele vya Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, jambo hili halikuwa nyepesi kwa mwanzo, lakini tulipogundua ni jambo la kimungu na tukaomba, tumeona mkono wa Mungu ukiwa mwingi sana na ukiwa mkubwa sana, kwa sababu tumepokea fedha kutoka sehemu mbalimbali ambazo tulitarajia. Pesa za uwezeshaji wa hili jambo limekamilika. Mambo mengine yalikuwa hajakamilika mpaka jana, lakini Mungu amelifanikisha kwa sababu ni jambo lake, na tunamshukuru sana Mungu. Na nikutie moyo wewe ambaye una jambo ndani yako, Mungu anasema na wewe kila wakati ufanye jambo, lakini umekuwa mzito, na wakati mwingine umefikiria yale ya kwako ni kipaumbele zaidi. Mungu anasema ufalme wa Mungu kwanza, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine mtazidishiwa. Nikutie moyo wewe ambaye Mungu amekupa jambo ufanye, iwe ni kwenda kuona yatima, iwe ni kuona wajane, iwe ni kutembelea hospitali, iwe ni kufanya jambo lolote kwa mtu. Kile unachokipanda Mungu anaenda utaenda kukivuna kwa wakati usiotarajia. Amina.
Pengine kwa kumalizia, una neno gani kwa watumishi wa Mungu hawa ambao
Amina. Mimi niseme popote penye wanasema beside a successful man there is a woman. Kwa hiyo inaweza ika-apply kuwa beside a successful woman there is a pastor, there is a man pembeni. Mimi niseme ninamshukuru sana Mchungaji Agnes Barambilwa ambaye amemtia moyo huyu mama Mchungaji Agnes Barambilwa kufanya hiki ambacho amekifanya. Na niseme na ujumbe huu wangu kwako mchungaji, kwako mama mchungaji, ya kwamba kuna mbegu utaipanda leo inaweza isiote leo, inaweza ikaota kesho. Kuna mbegu umeipanda leo inaweza isiote kesho, ikaota kesho kutwa. Kwa chochote unachokipanda sasa hivi tegemea kukivuna. Hakuna dasibini kwenye maombi, hakuna dasibini kwenye kumtarajia Mungu. Whatever you are, unachokipanda kwa sasa tarajia kukivuna. Hichi tumekiona, umepanda mbegu kwenye maisha yetu, umepanda ya kwamba kumbe kumtumikia Mungu kunalipa. Unaweza ukafanya kumtumikia Mungu pamoja na kuwa na mambo yako binafsi. Amina.
Ubarikiwe sana.
Asante sana. Amina.
Amina. Niko hapa pia na huyu ni katibu, huyu naye ni katibu wa kanisa hili la TAG, lakini pia ni mtoto pia wa mchungaji Agnes pamoja na mama mchungaji Agnes. Tunatamani kusikia na yeye kutoka kwake, kama unavyomuona hapa amependeza kweli kweli. Tutazungumza naye
Inabidi utoe sometimes zaidi ya uwezo wako. Tunaweza tukaona kwa mfano hapa kanisani kwetu bado hatujamaliza ujenzi. Kuna mahitaji mengi ambayo yanahitaji fedha, lakini wamekaa wameona hapana, tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa sababu kujenga makanisa ni kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukaona tumejifunza kwamba tunatakiwa tuangalie kwamba ufalme wa Mungu kwanza kabla kujiangalia sisi wenyewe.
Una neno gani kwa baba na mama kwa ajili ya hiki ambacho wamekifanya hapa?
Neno ambalo ninalo kwa kweli, jambo la kwanza nilikuwa natamani kwamba watoto wafahamu kitu ambacho wamekifanya wamegusa moyo wa Mungu. Kwa hiyo kama amegusa moyo wa Mungu, Mungu ana namna ambayo anakutana na mahitaji yao. Mungu huwa anafanya vitu kadiri ya sisi ambavyo tunafikiria na vitu ambavyo vimezidi uwezo wetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa hichi kitu walichokifanya, Mungu ana namna ambayo anakutana nao na mahitaji yao. Amina. Lakini kwa shukrani za kipekee naomba niwashukuru NY TV, kwa kweli mmefanya kazi nzuri. Hatukutegemea kwamba mnaweza mkaja kwetu huku Kibaha ambapo ni pembeni kidogo, lakini mmefika. Mungu awabariki sana, tunawashukuru na tunawaombea Mungu awabariki, aipanue mipaka yenu, muwe wakuu, muwe wakubwa sana Tanzania na nje ya nchi. Mungu awabariki sana, tumewafurahia kwa kweli. Amen. Amina.